انصر بفضلك رئيسنا، اللهم انصر بفضلك رئيسنا، وأهلك الكفرة أعداءنا، وآمنا في أوطاننا زنجبار، وول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا.
آمين. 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 آمين.
Ndugu zangu, nimesimama kutoa shukrani kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunachukua fursa hii kukushukuruni nyote mlioacha majukumu yenu mbalimbali na mkaona kuna umuhimu wa kujumuika kwa pamoja kutuombea dua mimi na yeye Rais wa Jamhuri, lakini na kuiombea nchi yetu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Amani ni kitu cha kwanza kabisa katika maisha ya binadamu. Bila ya amani, mengine yote yanayozungumzwa hayawezekani, kwa sababu tumeona katika nchi zilizokosa amani wanahangaika kutafuta kurudisha amani, hawatafuti jambo jingine lolote. Kwa hivyo wale wanaosema kwamba wanahitaji haki, nataka nikubaliane na Sheikh Maridhia hapa kwamba haki inakuja baada ya amani. Wale wanaosema tunataka maendeleo zaidi, maendeleo zaidi yatakuja baada ya amani. Lolote utakalolihitaji wewe, kwanza tuwe tuna amani. Kwa hivyo tunaposimama tukasema kwamba tuendelee kudumisha amani, tunajua umuhimu wa amani. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwezi wa 10 tutaingia katika uchaguzi. Ombi langu kwa wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba, tujitahidi sana tuingie katika uchaguzi, tutoke katika uchaguzi tukiwa wamoja na nchi yetu ibaki katika amani ili mengine yaweze kupatikana. Ndugu zangu, la pili ni shukrani kwa dua hii. Dua hii watu hapa wako wengi, mashehe wakubwa mpo hapa, bila shaka na mawalii tutakuwa nao hapa. Tunao watoto yatima, tunao watoto wadogo ambao hawana dhambi. Bila shaka Mwenyezi Mungu ataikubali dua yetu.
Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.